Otherwise, karibu sana. Patron nenyonet, kongoi mising. En ireu kochang sigikab Manaren mara koimin ane. Aya, ko Chesosi, itagat en kainetab Jesu. Karibu tena.
Yes, karibu mchungaji. Wacha niseme tu kwamba yeye ni mwalimu wangu, alinifundisha college. So kama niko crooked ni kwa sababu yeye alinifundisha, kama niko straight ni kwa sababu alinifundisha. Na ni rafiki yangu na anapenda masomo sana. Wakati tuko college yeye anasoma mpaka usiku na sio mwanafunzi, lakini by then alikuwa mwanafunzi pia. Saa hii anaitwa Dr. Chesosi. So karibu sana, uweze kusalimia wapendwa hawa wamekungoja.
Aya, ameche stanza agenge nebo 190. Achop tayai mageng'ung.
Yes.
Matin komi nyalil. Stanza agenge.
Aya, okay, tena 190.
Matin komi nyalil, among'u kaineng'ung Jesu, asibotin inye,
asibotin Jesu Kristo.
En ole imakwan awo, amache kityo akasin, amun amache mageng'ung.
Muguleldanyu
akase chamyeng'ung
neo, angen betunoto mie yeiwege kokeny, asibotin Jesu
Kristo. En ole imakwan awo, amache kityo akasin, amun amache mageng'ung.
Ilosunot Kiptayat.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nashukuru Mungu ameniwezesha. Nimeenda Moi Minaret Boys High School nikahubiri. Nikatoka hapo nikakuja St. Philip's Sotik Town Church, penye iko mwangaza, hakuna Mount Elgon, inamulika mpaka Kiakwong, nimeshangaa. Baadaye nimeenda kukamata lunch ya nguvu wa Malel Eric hapa, na baadaye kwa neema ya Mungu nimewapata mkiwa na mchungaji wa kanisa la St. Paul's Kimase.
Kimase.
Leo nataka kuambia tu ng'aliot agenge katika kitabu cha Zaburi, Tienwogikab Kolosunet, Zaburi ya 27 na mstari wa 14. Zaburi ya 27 na mstari wa 24. Daudi, kisir Daudi, yeye ndio aliandika Zaburi hii, na aliandika wakati watu walikuwa na shida na changamoto. Yeye alikuwa amefukuzwa na kijana yake, na kijana yake alikuwa anaitwa Absalom. Absalom yeye ingawa alikuwa kijana ya Daudi, lakini akataka kupindua baba yake. Sasa Daudi akiandika hii, kimi timin, alikuwa uyan, alikuwa ametoka Yerusalemu na alikuwa kando na yeye. Wakati mwingi hata sisi tunajihisi kole kemi timin, tuko kando. Wakati mwingi tunasumbuka keimigei ak ng'alek chekekase, ambaye tunaona na ambaye tunawaza, maneno yanatusumbua, lakini je, tutapata dawa wapi? Daudi akaandika hii Zaburi ya 27 na mstari wa 14. Biblia inasema, "Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana." Neno la kwanza nataka kusema, dawa ya mambo yote ko kekany Jehova. Ngojea Bwana. Wengine hapo wanasumbuka, lakini nakuambia ngojea Bwana. Kwa nini tunangojea Bwana? Yeye anajibu. Tinye walet eng kiy age tugul. Kama unasumbuliwa na dhambi, anakusamehe. Kama yeye ni mgonjwa, anakuponya. Kama unasumbuka, yeye anakutana na mahitaji yako. Okany Jehova. Wakati mwingi biik kokanye biik. Hata watu wanaendanga mpaka Nakuru kekanye chi ambaye anaitwa nabii. Lakini mi Jehova kobotech eng kaniset yu, mi reyu, mi Jehova oli.
Amen. Amen. Amen.
Yuko hapa, ukimngojea, tinye walut.
Na hutatoka vile ulikuwa kwa kanisa ya St. Paul's, kwa sababu Yesu anajibu. Jambo la pili, tunangojea Bwana kwa sababu yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo tena Ko taunet
mwisho. ak
kesunet ak ng'alek tugul. Yeye ni mwanzo tena mwisho. Okany Jehova. Kwa yeye ni mwanzo wa mambo mazuri na mwisho ya maneno mabaya. Okany Jehova. Jambo la tatu, kwa nini tunangojea Bwana? Ni kwa sababu ako na mambo yote. Tinye tuguk tugul. Yeye ako na amani, ako na baraka, ako na ushindi. Ameche amwowok kokeny, okany Jehova. Na sisi tunangojea kwa kanisa ya St. Paul's Kimasi. Kimasi hapa ndio tunangojea Bwana.
Amen.
Kiyoe
boisieng'ung, kiyoe boisieng'ung, kiyoe boisieng'ung akoi komutech ra.
Endelee kufanya. Kama umekuwa ukitoa sadaka, endelea. Kama ni fungu la kumi, endelea. Kiyoe akoi komutech ra. Endelea kufanya. Kama wewe ni Sunday school, hapana wacha. Kama wewe ni mzee wa kanisa, hapana sema kiara kirang'et. Wewe umekatika namna gani? Tomo ing'et. Kwa sababu kiyoe? Kwa sababu kekanye Jehova.
Amen.
Tunangojea Bwana.
Amen.
Amen.
Usiseme nimeretire, nimesumbuka. Unaweza retire kwa nafasi, lakini si kazi ni kwa Jehova na ya kujenga nyumba ya Bwana. Kitu cha pili, Biblia inasema uwe hodari. Inyikanitu, uwe hodari. Nataka kusema ya kwamba ukiwa hodari unasema nitaweza mambo yote kupitia kwa Kristo anitiaye Nakwambia uwe hodari, usife moyo.
nguvu.
Uwe hodari. Ukiwa mama, kuwa mama hodari. Ukiwa mzee, kuwa mzee hodari. Kijana, kijana hodari. Na hata mwanafunzi, mwanafunzi hodari. Mwalimu, mwalimu hodari. Mchungaji, mchungaji hodari. Lay reader, lay reader hodari. Kila kitu uwe hodari. Mungu amenisaidia, hii ni mahubiri ya nne. Na sijui kama nitahubiri ya tano, lakini Mungu anasema tuwe hodari. Ng'ang'ana. Ng'ang'ana kwa kazi ambayo Mungu amekupatia. Kama wewe ni mwimbaji, uwe hodari. Wanasema kulikuwa na msichana mmoja alikuwa anaimba kwa hiyo kanisa, alikuwa tegemeo. Yaani, asipoimba, makase biik, yaani watu hawasikii. Siku moja akaitwa kuimba, akasema, "Hii watu wamenichezea sana, wacha nitoke nione nani ataimba." Alipotoka nje kwenda, anajifanya anaenda toilet, lakini si kwenda toilet. Alipotoka nje, akasikia mtu anaimba kama sauti yake kabisa. Si unajua hata wewe unajua sauti yako. Akaangalia, nani huyu anaimba kama mimi? Akarudi. Kurudi akapata ni gogo anaimba kama yeye. Na sauti ya gogo ikamwendea. Kwa hivyo yeye akaongea kama gogo na gogo akaimba kama yeye. Uwe hodari kwa kila jambo. Na jambo la mwisho, jipige moyo konde.
Konde.
Ujitie moyo ya kwamba tutaweza mambo yote kupitia kwa Kristo awatiaye nguvu. Jipige moyo konde na ujiambie, mwaka huu tutamaliza quarter. Mwaka huu tutafanya mambo makubwa. Mwaka huu tutabarikiwa. Mwaka huu kanisa itajaa. Mungu wa amani awabariki. Nashukuru sana mchungaji Reverend Gilbert Bett. Reverend Gilbert Bett nilimfunza na alikuwa anafanya kazi mzuri. Naona mpaka sasa anaendelea na kazi nzuri. Na yeye akiniita tena, nitakuja tena, Mungu akipenda.
Karibu.
Karibu.
Mungu wa amani awabariki. Ngoberurok Jehova. Mungu wa amani awasaidie. Nataka kuambia mchungaji, asante kwa kunialika. Sasa kanisa mbili, ile na hii. Hii ni bakshishi, na asante chaplain kwa kunialika Moi Minaret.
Minaret.
Mungu wa amani awabariki. Ingawa mumesikia baraka, mniruhusu niwapee baraka. Bwana akae nanyi.
Akae nawe pia.
Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu aoneshe uso wake na kuwapa amani. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima.
Amen.
Kwa Kisabot tunasema kapur kongoi.
Kapir kongoi.
Kapir kongoi.
Sisi tunasema kakemwa kongoi.
Kakemwa, lakini achek kepire kongoi.
Pire.
Kakepir kongoi, kobirok Jehova Kongoi mie.
Pire kongoi. Kongoi.